Alikuwa president, Uhuru ndiye alikuwa na kisu, Uhuru ndiye alikuwa na kila kitu, lakini Raila alishindwa aje? Sasa tena anatukujia hapa anatuambia Raila asimame 2027. Hadi sasa mmegeuza Raila ndio daraja yenu, akishasimama, akishaibiwa ndio mtu mwingine aingie kwa serikali. Raila usisimame 2027, wachana nao. Raila wewe pumzika, Raila amechoka. Na Raila asimami saa hii, Raila amechoka. Raila ni wakati wake kwenda, anakula mwisho aenda pumzika nyumbani. Raila amecheza mchezo wake, amechoka, anaenda kupumzika. Mambo ya kumsumbua tena aende kung'ang'ana kwa kampeni, akiharibu pesa zake, hakuna. Uhuru Kenyatta, tafuta mtu mwenye unasimamia, sio Raila Amolo Odinga. Wacha kutudanganya. 2027 ulitudanganya tukatembea, unadanganya Raila anaweza panda mlima, kumbe Raila amevaa akala zenye zinateleza. Sasa unatuambia tena Raila asimame. Bwana, mwache kutudanganya. Mimi nataka niwaambie Wakenya, sisi 2027 kama raia tuko tayari wa kusafirisha hizi mikora zote ziende nyumbani. Saa hii mtu anakuja na kuambia William Samoei 10 bila break. Na ukiangalia kitu William Samoei amefanya hakuna. Na mimi nataka niulize jamii yetu ya Wajaluo. Wakati tulikuwa tunaenda maandamano, mimi unajua kwa sababu napinga Raila Ruto. Mimi Raila alituambia Ruto ni mbaya. Sasa mimi Raila hajakuja kuniambia kwa kamera Ruto ni mzuri. Hako yeye niambia. Ndio kwa sababu mimi nasemanga Ruto ni mbaya. Ni mbaya. Mimi Raila ndiye aliniambia tuende maandamano, tutoe William Samoei. Lakini mimi naona Wajaluo wetu wengine wawili watatu wamekula mlungula kidogo, wanasema Ruto 10 bila break. Wewe unasema William Samoei 10 bila break, bila break huna hata kazi. Wewe mwenyewe maisha yako hata kuenda nyumbani imekushinda. Wewe unasema William Samoei Ruto 10 bila break. Na wenye unasema wao ndio benefit. Sisi kama Luo Nyanza, ukiangalia part of Luo Nyanza, Homa Bay kutoka hii serikali ingie, Homa Bay ndiko na maendeleo.
Mana mar wil gi mar Uhuru.
Lakini ukiangalia Siaya, Siaya imelala.
Support Raila
Siaya hata barabara hakuna, Siaya roundabout hakuna. Na unapata watu wa Siaya ndio mdomo yao ndio ngumu kushinda watu wote. Ati Ruto 10 bila break. Na mimi nataka nikwambie Ruto, unaona watu umeshikana nao? Hao watu hawajai produce president. Wao watu ni watu opposition. Which means wao watu ndio watafanya uende nyumbani. Unajua mimi nasemanga kila siku, ukitembea na mwizi utakuwa tu mwizi. Sasa wewe umeshikana na watu hawajaipata president, wao watu watafanya uende nyumbani. Na mimi nataka niwaambie Wakenya, kama Raila mwenyewe anasimamanga hiyo wakati yote Raila amesimama, lakini unapata turn out ya Wajaluo iko chini. Sasa round hii Raila haendi kusimama, unafikiria Wajaluo watapiga kura? Mimi najua jamii yetu ya Wajaluo kura yao wanapiganga kwa ba. Mtu anaenda kwa ba anasema baba osekaogi, baba oseretain. Na this time unajua baba yako kwa debe. Unafikiria Mjaluo mgani ataenda kwa debe kupiga kura? Hata hapa Jacaranda kuna watu walilala na kura ya Raila Amolo Odinga. Hata tunaweza hesabu kwa hapa kwa kamera. Na wao sasa ndio wamekazana William Samoei 10 bila break. Na mimi nataka niambie watu wa jamii ya Waluhya. Jamii ya Waluhya mimi nawaambianga kila siku, msipokuwa kitu moja, hata vice president ya 2027 mtapata. Kwa sababu nyinyi badala mkae mahali pamoja msikizane, unapata huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. Saa hii kijana hao anapigwa mateke kwa ODM, bali hata wamdefend tena wenyewe ndio wako against kijana wao, wanampiga vita, wanamwambia aende atoke ODM, aende wapi? Mimi wacha nikuambie, sisi watu jamii ya Wajaluo unapatanga saa zingine tunadifanga kwa siasa, lakini ikifika mtu wetu amepata shida, lazima tusimame na yeye. Mtu wenyu ni mtu wenyu, hata kama ni mbaya unasimama na yeye. Mimi nataka niambie jamii ya Waluhya, inafaa mkae chini msikizane mdomo moja, kwa sababu unapata hii kesi Salasya anasema hii, unapata Natembeya anasema hii, unapata Eugene Wamalwa anasema hii, unapata Mudavadi anasema hii. Na mimi niliwaambia kitambo, mkitaka Waluhya mkue pahali pa safe, mfuate George Natembeya, ndio mtu anaweza wapeleka mahali. Lakini ukifuata hao watu wote wewe unafikiria wanapiga propaganda, hao watu hakuna pale wanaweza wapeleka. Wakina Mudavadi wamefanya Waluhya wameteseka miaka nenda miaka rudi. Mudavadi yeye akienda atakuomba share yake, yeye anaomba share yake ya bibi yake na watoto wake, lakini Waluhya wengine anawawacha. Unapata na Wetangula same, akienda yeye anaangalia tumbo yake na watoto wake, lakini Waluhya angalii. Lakini saa hii George Natembeya amekuja kusaidia Waluhya, lakini unapata Mluhya mwenye anatembea na patipati hapa Jacaranda, anatembea na kodro, long ya kodro, baada anapinga George Natembeya. Mimi nataka niwaambie jamii ya Waluhya, Ukiangalia hapa in Kenya, Wakale ndio wengi, alafu Wakikuyu, alafu Waluhya, alafu sisi Wajaluo. Which means najaribu kusema hivi, Wakikuyu, Waluhya ni watu wakifanya tu, wakijipanga mzuri, ni watu wanaweza kuwa president, kwa sababu unapata Waluhya sasa wako na around 8 million, lakini Mluhya unapata kura yake, kura yao wanagawana. Mimi nataka niambie jamii ya Western, mkae pale pamoja, msikizane, mjue venye mtasaidia jamii ya Waluhya, kwa sababu ukiangalia jamii ya Waluhya hizo miaka zote wamelelewa na Raila, na saa hii Raila amechoka, anaenda kuretire, nani atawalea? Inafaa pia nyinyi mtengeneze nyumba yenu. Na mimi pia nataka niambie jamii ya Wajaluo, sisi tunajua Raila Odinga ndio kingpin ya Wajaluo, na saa hii Raila akitoka hatujaona mwenye amejitokeza atakuwa kama kingpin ya Wajaluo. Mimi nataka niambie jamii ya Wajaluo, sasa hii pia tunafaa tujipange, tukuwe na kingpin wetu, kwa sababu hizo miaka zinakuja, tusipochunga hata sisi tutaenda kulelewa kwa nyumba ya watu wengine. Hata kama mnasema William Samoei 10 bila break, lakini pia mlazima muangalie 2027 Ruto akiingia, sisi 2032 tutabaki na nani? Msipige tu mdomo na nyinyi watu wetu hakuna pale wataenda. Mimi nataka niambie jamii ya Wajaluo, sasa ni wakati wetu pia kufungua macho, tuangalie Raila akitoka tutaweka nani, kwa sababu saa hii ukiangalia mtu kama James Orengo hatujui ameenda wapi. James Orengo watu wengine wanasema mara kwa hospitali. James Orengo watu wengine wanasema sijui kazi imemshinda, watu wengine wanasema ni mgonjwa, hatujui pale James Orengo wako. Na Siaya imelala kwa sababu ya James Orengo. Siaya imelala kwa sababu viongozi wenye wanachagua. Viongozi wanachagua Siaya ni wale viongozi wanajua kucheza jawa, sio viongozi wanafanya kazi. Mimi najaribu kuambia watu wa Siaya, mchagueni viongozi wenye wanafanya kazi. Mchague kiongozi kama Gladys Wanga mwenye anafanya kazi. Gladys Wanga ukiangalia kutoka ingie, kazi inafanyika. Lakini Siaya imelala, hata roundabout hakuna. Ukitembea huwezi ona mzungu, hata muhindi hakuna pale ataenda. Lakini Homa Bay mzungu ako kila mahali. Mimi nataka niambie Wakenya, sisi tunajua 2027 William Samoei Ruto na Kindiki na grupu yao lazima waende nyumbani. Wao ni one term. Sisi tutakubali. Mimi hata tutabaki hapa na wakina Songa, wakina Mjukuu, Wakenya wamechoka.
Ja Kenya ja Kenya osemi Osemi red ja Kenya.
Hakuna mtu mwenye unaweza danganywa ati William Samoei ameleta affordable house. Leo hata hiyo affordable house hakuna yenyewe. Mimi sijaona relative wangu mwenye kwa hiyo nyumba. Hiyo affordable house, wewe unaambia affordable house na hata kwenye huna nyumba.
Ja Kenya. Angola.
Utalipa nyumba ya affordable house na kwenye huna nyumba. Siku utakufa kwenda kwenye utaka kwenda nyumbani, unaambia watu wa familia badilishe sanduku, iangalia Nairobi ukipelekwa nyumbani. Mimi nataka niambie Wakenya, ni wakati wetu wa kufungua akili. Hii serikali imenyanyaza Wakenya sana. Unapata mtu mwenye ameandikwa kazi anakatwa pesa, anabaki na ile karatasi ya pesa peke yake. Unapata mtu ameandikwa kazi, kesho akipata mshahara bado anaenda kukopa.
KBC dong kelo ga mpira live.
Alafu wewe unakuja unatuambia hapa ati serikali inafanya kazi. Saa hii watu wengine, nilisikia watu wengine wakisema SHA inaleta shida, haifanyi kazi.
Dong KBC kelo ga.
Alafu unapata mtu mwingine mjinga anakuja kusema SHA ni mzuri. Bwana, sisi tunasema hivi, sisi tutadanganywa na propaganda ya viongozi. Hatutadanganywa. Sisi tunasema hawa watu wametuchokesha waende nyumbani. Watu wamechoka hii Kenya. Unapata mtu anatembea kwa barabara akiongea peke yake kwa sababu maisha imefikisha kwa ukuta. Ukikuwa na 1000 unapiga hesabu utafanya nini? Hata nyumba peke yake imekushinda kulipa. Alafu mtu anatuambia William Samoei anafanya kazi. Mimi ukiniambia William Samoei amefanya nini? William Samoei kitu amefanya ya maana ni kuimpeach Gachagua, watu kukufa, kufanya handshake na kuchukua pesa zetu akifanya nazo vitu zenye hakuna. Hiyo ndio vitu William Samoei amefanya ya maana. Hakuna kitu ya William Samoei amedeliver hata moja. Alileta hapa mashine ya kutengeneza chapati. Mmeshaona hiyo mashine? Ndio inaenda 1 year. Hakuna mashine ya chapati. Anasema vitu zenye hakuna. Nataka niambie Wakenya, sisi 2027 tuko ready kulepeleka William Samoei nyumbani. Sisi tumechoka. Asanteni.